Ubora wa kazi ulibadilisha mengi na kuifanya Huba kuwa tamthilia bora nchini kuanzia mwaka 2016, rekodi ambayo tumeishikilia hadi leo tunapomuaga mwaka 2024, kumaanisha miaka 8 Huba imekuwa tamthilia namba 1 yenye watazamaji wengi zaidi kushuhudiwa katika historia ya Maisha Magic Bongo. Mazuri hayo huwezi kuyazungumzia bila kutaja jina la Tessa, wahusika ambao aliovaa kwa ustadi wa juu, dada yetu, rafiki yetu, kipenzi chetu, mshauri wetu, mama yetu Grace Mapunda. Kwangu kama Aziz Mohamed, sina uoga wa kusema Tanzania imeondokewa na mojawapo ya neema katika uwanja wa uigizaji. Kama Aziz Mohamed, sina uoga wa kusema tasnia imepokonywa hazina moja muhimu, lakini sina uoga wa kushukuru Maulana kwa kuizawadia Tanzania na Afrika Mashariki kipaji bora chenye utofauti na mvuto wa kipekee. Ukitaja Tessa unataja mwigizaji mwenye nidhamu, mpenda kazi yake, asiye na madharau wala maringo, mlezi wa wengi katika tasnia, msema kweli, mcheshi na muungwana. Kuna sababu kwa nini wazazi wake walimuita Grace, kwa sababu walijua atakuja kuwa neema ya taifa. Kuna sababu kwa nini ulipewa jina Tessa katika tamthilia Huba, kwani ulitutesa na ubora wako kwa kazi ya kupitiliza iliyo na viwango vya kimataifa. Kwa niaba yangu mimi Aziz Mohamed na wenzangu Rashid Abdalla pamoja na Lulu Hassan, ni kushukuru familia ya Tessa kwa kutukubalia tunu hii kuwa miongoni mwa wanafamilia wa Huba. La pili ni kukuahidi wewe Grace Mapunda almaarufu Tessa kwamba unapopelekwa katika makazi yako ya milele ni kwamba Huba itasalia kuwa namba 1 kama ilivyokuwa katika uhai wako. Tessa, umeenda na umeacha vipenzi wako wawili, lakini kama ulivyopenda kuwakimbiza waigizaji wenzako kwa uigizaji bora, basi ni fursa ya binti zako Happiness na Barbara kuwakimbiza watazamaji wa Huba, kwani kama uongozi tuliowapa mbele tumekubaliana kuwajumuisha katika tamthilia ya Huba. Je, ni mama ndio aliyekuwa mkali au ni wana ndio waliokuwa wakali zaidi? Hilo tutawachia watazamaji. Asante za kipekee kwa uongozi wote wa Maisha Magic Bongo kwa fursa mnazopeana sio tu kwetu, lakini kwa Tanzania kwa ujumla. Shukrani za dhati kwa serikali ya awamu ya 5 kupitia naibu waziri Mwana FA kwa kusimamia gharama zote za matibabu za mama yetu tangu afikishwe hospitalini hadi leo tulipochukua mwili wake asubuhi. Heshima na asante kwa waziri wa ajira Ridhiwani Kikwete kwa kuhakikisha mama anapewa heshima inayostahili katika maandalizi ya safari yake ya mwisho. Kipekee kabisa ni asante kwa mkuu wa mkoa kaka yetu Albert Chalamila. Ulichokifanya kwetu ni kusema asante, asante, asante. Shukrani zako utazipata kwa Maulana. Naam, naomba kukomea hapo, lakini kwa wasanii wote waliosimama na msiba huu kuanzia siku tanzia ilitolewa hadi leo, tunasema asante kama familia.